Endelea na swali la Mheshimiwa Samwel Hhayuma, mbunge wa Hanang.
Niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Samwel Hhayuma, mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeanza utekelezaji wa ahadi hii ambapo bajeti ya mwaka 2021/22 ujenzi wa kilomita 1 ya barabara ya Mkapa imetengewa shilingi milioni 499.99. Ujenzi umeanza tarehe 14 Machi 2022, unatarajia kukamilika tarehe 9 Novemba mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa kiwango cha lami kilomita 1 kwa barabara za Gaddafi, Joel Bendera na barabara ya stendi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutekeleza ahadi hiyo ya kujenga barabara za mji wa Kateshi ili kuinua hadhi ya mji huo na maisha ya wananchi kwa ujumla kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Samwel Hhayuma.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa ahadi hii ni ya muda mrefu toka 2005 na utekelezaji wake tukienda hivi utachelewa sana, na tumeleta maombi maalum wizarani. Je, serikali ina kauli gani juu ya maombi maalum tuliyoyaleta? Swali la pili, mji wa Basutu ni makao makuu ya tarafa ya Basutu na ni mji ambao una wananchi wengi sana. Je, serikali itakuwa tayari kutenga fedha ili kujenga barabara chache za lami ndani ya mji huo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Samwel Hhayuma, mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Kuhusu maombi maalum ambayo tayari Mheshimiwa Mwenyekiti yamefika Ofisi ya Rais TAMISEMI na tupo kuyafanyia kazi, kwa sababu unapoleta maombi na sisi tunatafuta fedha na tutakapopata maana yake tutatekeleza. Swala la pili kuhusu mji wa Basutu na lenyewe tumelipokea, tutaliweka katika mpango yetu. Asante sana.
Mheshimiwa.